Mtazamaji wa Deopa TV, kama bado haujasubscribe basi usiache kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali zinazoletwa kwako na Deopa Media.
Mgombea wa urais chama cha Republican Donald Trump amepata jeraha dogo kwenye uso wake. Hii ni baada ya kujeruhiwa na risasi wakati akihutubia jana Jumamosi tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2024. Trump ambaye pia aliwahi kuwa rais wa Marekani alikuwa akihutubia maelfu ikiwa ni mwendelezo wa kampeni zake kabla ya uchaguzi mkuu wa taifa hilo la Marekani. Kwa mujibu wa shirika la habari la VOA, Trump ameonekana akinyosha mkono wake wa kulia kuelekea shingoni baada ya shambulizi hilo kutokea. Hata hivyo, haijafahamika damu zilizoonekana usoni ni sababu ya risasi au la. Na maafisa wake wa kiusalama walilazimika kumshusha jukwaani na kuondoka eneo la tukio mara moja. Aidha, ofisi ya maafisa wa usalama wa rais wa Marekani wamesema kuwa Trump amepata huduma katika kituo cha afya yuko salama. Wakati huo huo, rais wa Marekani Joe Biden amelaani kitendo hicho cha shambulizi la bunduki. Akizungumza mjini Rehoboth muda mfupi, hii ni baada ya Trump kushambuliwa kwa risasi. Rais Biden amesema kuwa suala hilo halikubaliki nchini Marekani. Na mwendesha mashtaka wa kaunti ya Blanca Richard Kluger ameliambia shirika la habari la AP kwamba mtu anayeshukiwa kufanya shambulizi hilo amefariki dunia. Na mapema baadaye Trump amewapongeza maafisa wa usalama kwa kuchukua hatua za haraka kufuatia shambulizi hilo. Pia Trump ametoa salamu za rambirambi kwa familia na watu.